Takriban tunazungumza kwa dakika 30. Nina siku kadhaa sipatikani ofisini. Nipo kwenye kukamilisha mahesabu yangu ambayo yanaweza yakawa na jawabu ambalo litakuwa ni suluhisho. Tumeona watafiti mbalimbali wakitafuta chanjo kwa njia nyingi kwa kutumia mienendo ya virus, na kuna bahati mbaya watu waliopata chanjo hiyo wakagundulika na positive. Sasa baada ya kufikiria kwa kina, nikagundua kitu kimoja. Ningependa kuwapa mtihani huu. Kila mtu mwenye ufahamu atumie mahesabu haya madogo. Piga hesabu mwaka una siku ngapi, uweke pembeni. Piga hesabu mwaka wa pili una siku ngapi, alafu piga hesabu nusu ya mwaka, utapata hesabu maalum. Alafu chukua virus au namba 9,001 na 300 na kitu, 300, fanya 400 kabisa, 9,000, 1400. Gawa kila mmoja kwa watu hao, make siku mwaka mmoja una siku zenye kuhesabika. Sasa jumlisha mara idadi ya miaka miwili na nusu. Kuna swali nilijiuliza na kuna swali la kujiuliza, lakini wewe unaweza ukadhani Msigwa hakufanikiwa, kumbe unamuinua Msigwa pasipo wewe kujua ni kitu gani unafanya. Fanya tu takwimu. Tanzania tokea tuvamiwe na virus hadi leo tuna takriban miaka zaidi ya 30 na kwenda kwenye 40 huko zaidi. Sasa ndugu yetu huyu amepata bahati mbaya ya kugundulika ni positive. Tokea agundulike ni miaka miwili na nusu. Nilipomshauri akapime kiwango cha virus, akakuta virus wako 91,300, tuchukulie na 400. Sawa. Katika kipindi cha miaka miwili na nusu, kumbuka hajala ARV hata siku moja katika maisha yake, hajala. Lakini akakaa akapima tena baada ya siku moja, baada ya kupata majibu hayo, akakuta virus wako 800,000. Kuna maswali mawili najiuliza, kuna maswali mawili nataka ujiulize. Swali la kwanza, kwa nini kipimo cha kwanza hakijaonesha virus 800,000 wakati kipindi chote hicho hajatumia dawa ambazo inaaminika kuwa inawasaidia watu walioambukizwa na virusi vinaoleta ukimwi, kwa maana ARV? Kwa nini kipimo cha pili kije kuoneshe virus 800,000? Nafikiri kama una matumizi bora ya akili unaweza ukapata jawabu. Lakini nyongeza alionambia yeye, ananiambia TR-MSIGWA, tokea nigundulike kilo zangu ni 95, haijawahi kushuka, inapanda inashuka hapo katika kipindi cha miaka miwili na nusu, kilo zake ziko hapo. Katika kipindi cha miaka miwili na nusu hajaugua ugonjwa wowote uliomfanya apelekwe hospitali kulazwa na kutokewa na dalili yoyote ile, isipokuwa aliwahi kutokewa na kama doti fulani akanionyesha, nikampa dawa ya kupaka. Sasa tunajiuliza, nataka ujiulize, na kwangu mimi Najisikia fahari kuyazungumza haya. Unaweza ukajiuliza kwa nini unajisikia fahari na kwa nini unaamua kuyazungumza haya. Bado naendelea kuonesha kuwa kuna uwezekano wa kutumia mali asili yetu mtu akabaki salama pasipo kutumia ARV. Kama nilivyoonesha, mtu ambaye alikuwa anatumia ARV akapata changamoto, akaacha ARV akatumia dawa aliyotengeneza TR-MSIGWA na akawa salama kwa kipindi cha miaka 2.5. Sasa mnakumbuka niliwahi kuandika barua ya wazi, kulitokea na watu, kila mtu akakomenti anavyojua yeye, lakini watu wenye akili wameniomba tukae mezani. TR-MSIGWA, tunaomba sasa tukae mezani, na nimesitisha kukutana nao, nasubiri ushahidi wa huyu kijana ambao ni kijana wangu, ni rafiki yangu. Akinipa ushahidi ule, nitakutana na timu ya madaktari, tutakaa mezani, tutaanza kuchambua. Lakini ushauri wangu ni mmoja, na sio yeye tu, kuna dada mwingine alipelekwa hospitali fulani, nitahitaja kwenye kikao hicho, na sharti ya kukaa kwenye kikao hicho niwe live au ni rekodi, kwa sababu niliandika barua ya wazi, nataka majibu yawe ya wazi ili Watanzania waweze kupata tija na waondokane na hofu na maisha yao yawe mazuri zaidi. Tupo kwenye utawala mzuri, tunaongozwa na mama. Tambua, mama ndiyo mkufunzi wa lugha. Mama hujua sauti ya mwanaye inataka nini. Mama ndo anajua mwanaye anataka kulala, mwanaye anataka kula, mwanaye anataka nini au anasumbuliwa na nini, kwa kusikia kilio cha mtoto wake. Tuna kila sababu ya Watanzania kusikiliza, kuyasema, kwa sababu tunaamini aliyokuwa madarakani ana uwezo mzuri wa kusikia yale tunayoyasema na kuyapatia jawabu. Ndio maana akaitwa Suluhu. Ni suluhisho ya changamoto nyingi zinazowagharimu Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Ndio maana kila kukicha anakwenda kulia na kushoto kutafuta suluhisho la taifa analoliongoza liwe bora zaidi. Kwa hiyo namsubiri kijana huyu, ndio maana nimesitisha ziara yangu, namsubiri kijana huyu. Naamini watu wengi mwishoni mwa mwaka huwa wanarudi nyumbani kukaa na familia na mambo ya sherehe. Tutakutana naye ili nipate ule ushahidi wa vipimo ambavyo vinaaminika kwa mujibu wa taratibu za taifa letu. Baada ya hapo sasa nitakutana na hao wakubwa tuzungumze kwa nia safi tu kwa kulijenga taifa letu, kwa maana tunaimarisha taifa letu, lakini vile vile tunawaambia kuwa asili yetu ndiyo suluhisho. Sasa nimeanza na nukta ya miaka 2 na virusi hao lakini muhusika hana changamoto yote ya figo, ya ini, ya kitu chochote, vipimo vyote viko safi. Maana yake nini? Kwa maana hiyo ukitumia 4A9 unaweza ukawa salama na bila changamoto yoyote. Kingine kilichokuja kuniacha hoi, ambacho kwangu mimi ni faraja kubwa na ushindi mkubwa sana, ana CD4 zaidi ya 500. Maana yake nini? WHO unatakiwa kuanza kipindi hicho kula ARV ni kwenye 350. Kavuka kiwango hicho. Kiwango cha CD4 mtu wa kawaida ambaye hana virus ni kuanzia 400 kuendelea mpaka 600. Ikiwa 600, hata kama mstari utaonekana, hutakiwi kuambiwa wewe ni positive. Tatizo ni moja tu, kuna baadhi ya watu wanaamini wao ndio walioenda shule na wao ndio wanastahiki, wengine hawastahiki. Ndio tatizo la Tanzania jinsi lilivyo. Sasa tunataka kuonesha wataalamu wetu kuwa walivyoamua kusajili dawa zina tija nzuri zaidi zina manufaa makubwa zaidi kuliko dawa ambazo tunalazimishwa tutumie. Kwa unatarajia kutoa ushahidi mwingine mzuri ili Watanzania waendelee kuiamini wizara yao kuwa dawa walizozisajili zina faida nzuri na bora zaidi kuliko dawa ambazo tunapigiwa simu tuzitumie. Kwa hiyo mgonjwa ana hiari atumie dawa inayotengenezwa kutokana na miti, atumie dawa inayotokana na chemical au dawa inayotengenezwa kupitia viwanda na utaratibu wa kimagharibi na viwanda ambavyo havina utaratibu wa kimagharibi. Mtanzania anatakiwa kuwa huru, na kipindi cha Mtanzania kuwa huru, kwa mtazamo wangu, naamini ni kipindi cha Rais Samia akiwa madarakani. Kwa hiyo hii ni nukta ya kwanza ya mazungumzo yangu katika siku ya leo. Sipatikani ofisini, nipo kijijini kwangu, nimetulia kwa kufanya research yangu ya mwisho ambayo inaonyesha mtu akitumia dawa inayotokanayo na kunde, itaitwa dawa sasa, haitaitwa kunde, akikutana na mtu ambao tayari yeye ana virus au ana sumu yoyote mwilini, mwili wake unapoteza mawasiliano ya hisia kiasi kwamba atamtambua kama mtu huyu ni positive na mawasiliano yatakufa. Nafikiri nikisema yatakufa, kila mtu mwenye akili atanielewa. Akilazimishwa, safari haitakuwa madhubuti na atatapika. So mwili unakataa kuchukua taarifa yoyote mbaya kutoka hatua fulani kwenda hatua nyingine. Naamini muda si mrefu ninatarajia kukamilisha au kuthibitisha mahesabu yangu siku ya Jumapili. Jumatatu kwa uwezo wa Mungu nitarejea kwenye sehemu yetu Magomeni na kuendelea na shughuli zetu. Lakini hapa nilipo naendelea kuwasiliana na watu, naendelea kuwahudumia kupitia simu, lakini muda maalum nafanya kazi maalum ambayo naamini itakuwa ni faraja nzuri sana kwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Haiwezekani akili zetu, mila zetu zisiwe na ufumbuzi wa changamoto zinazotukabili hadi tusubiri mawazo ya watu wengine yaje kuleta suluhisho katika bara letu la Afrika au katika taifa letu. Ni lazima mfahamu kuna mawazo ya mtu mwingine yamepata nafasi katika taifa lingine, lakini mawazo yetu tuliokuwa ndani ya taifa letu tuna kila sababu yapate nafasi ya kuwasaidia watu wengine. Sio wote watakuwa wabunifu, hapana. Kuna baadhi ya watu watakuwa nacho, kuna baadhi ya watu watakuwa hawana. Alokuwa nacho amsaidie alokuwa hana. Alokuwa hana anaweza akawa na msaada mwingine kwa alokuwa nacho, kwa maana kufanya kazi zake. Propaganda iliyowafanya baadhi ya watu ni kukariri mawazo ya watu na kuona yao ndio bora zaidi kuliko mila zao na asili yao. Ndio maana tunazalisha wasomi wengi, lakini hawana ufumbuzi binafsi. Wanatarajia ufumbuzi kutoka kwa mawazo ya watu na hatuna jawabu la kutosha. Haiwezekani mtu anamaliza chuo kikuu bado analalamika. Ni kwa sababu amekaa muda mrefu akijifunza mawazo ya mtu fulani, lakini kipaji chake na mawazo yale yanashindwa kukutana. Ni wachache wanaokutanisha na kuweza kupata jawabu. Ni mtu anategemea, anatarajia mwongozo. Nje ya mwongozo hawezi kufanya kitu chochote cha maana. Ndiyo maana nimekutana na wataalamu wengi, madaktari, nikimuuliza kutokana na taaluma yako uliosomea au uliofundishwa na kuhitimu na kuanza kazi, ni kitu gani mbadala ulichojifunza au ulichokifanya kinyume na kile ulichosomea kwa muda wote? Anakuambia hapana. Ni wachache mno. Maana yake alichopokea ndio anaishi nacho. Sasa watu wa namna hii ni rahisi zaidi kukataa mawazo ya mtu mwingine au taaluma ya mtu mwingine. Uamini taaluma yake ndiyo bora kuliko taaluma ya mtu mwingine.
Kwa hiyo TR Msigwa analeta mapinduzi aina tatu. Aina ya kwanza ni mapinduzi ya akili, kuondoa virus wa akili waliopandikizwa na wazungu katika baadhi ya watu. Kwa hiyo ni vita ya mapinduzi ya akili, inachukua muda mrefu, lakini ushindi ni lazima. Kwa mfano rafiki yangu huyo angelikuwa mawazo yake ni finyu, angekimbia. Kama yule dada aliyokwenda hospitali fulani, nitahitaji nitapokutana na watu huo, baada ya kuonesha ushahidi huo, aliposema tu hii afya mnaiona imetoka kwa TR Msigwa, pale pale akabadilishiwa kibao, akaambiwa virus wamepanda mpaka kwenye ubongo umeanza kuchanganyikiwa. Kaenda hospitali nyingine, kaambiwa kila kitu safi na vyuma vimetolewa na yuko vizuri. Na jana ameniambia Msigwa, wasiokuelewa wanapata tabu. Ningeliamini hospitali ile, nafuu hii si ningeipata. Lakini kitendo cha kwenda hospitali nyingine ambao hawanifahamu, wamenipa majibu mazuri na wamenifanyia niko vizuri, na sasa niko nyumbani, sina vyuma tena. Lakini hospitali ambayo yeye alikuwa anakwenda wanamjua, aliposema tu namshukuru TR Msigwa, dawa zake ndo zimenifanya mnaniona nimependeza, haikupita dakika 5 wakabadilisha ubao. Hata huyu kijana, sharti langu la mwisho kwake, atakaporejea Dar es Salaam, siku moja lazima tutoe damu hospitali mbili ili tuchukue majibu ya virus 800,000, tuchukue majibu ya virus 91,400 na tuchukue virus ya hospitali mbili zingine ambazo hazina taarifa zake. Majibu yale sasa nitayaweka hadharani, nitafanya kipindi hadharani, nitayaweka hadharani ili tuweze kuona, na nitapokutana na hao, mradi wamenipa nafasi mimi, basi tunamwomba Mungu kijana huyu arudi Dar es Salaam ili tuweze kupata majibu hayo na tuyaweze kuyaweka hadharani ili Watanzania waweze kujua. Hili si ningelisema kwa sababu barua tuliipeleka, tuliiweka hadharani, na ndio maana nimesema hadharani. Wamenijibu na wamenipongeza na wameniomba, TR Msigwa, sasa umefika wakati wa sisi na wewe kukaa mezani tuzungumze. Na mimi namsubiri kijana wangu aje tupime kwa mara nyingine ili tuwe na ushahidi wa vitu vingine kujazia yale mazungumzo ambayo tunatarajia kuyazungumza. Najua sio kila neno unaolisema linaweza likawa zuri. Unaweza ukasema neno zuri lakini watu wakaligeuza na wakalifanya vibaya. Lakini mtu mwenye matumizi bora ya akili lazima ataona njia pekee ya kuwa imara ni kumtafuta TR Msigwa. Niwashukuru wote mnaonisaidia, niwashukuru wote mnaoniombea, lakini kwa pekee nimshukuru Mdengereko. Mdengereko huyu amejitahidi sana kunisaidia harakati za spare na kadhalika ili niwe sawa katika harakati za kuendea mambo yetu. Na sisi kubwa zaidi huwa tunamtegemea Mungu na tunamwomba Mungu, lakini hatuna tunachomwambia Mdengereko huyu akashindwa kufanya. Kitendo hicho kinatufanya nasi tuone ni namna gani akiwa katika taifa lake, hata kwa Mdengereko alisema soon, na alifanyia kazi hilo neno soon ili urejee kwenu, wewe sio Mdengereko bwana. Kwa hiyo ni washukuru wote mnaonifuatilia, lakini kubwa zaidi ni 0752 81 90 47, 0713 646691. Tuzungumze na TR Msigwa. Chai inaendelea vizuri sana. Watu tu ambao tumewapa ni watu wawili watarudia, ina maana wote hawatorudia. Lakini nimejifunza kitu kimoja ambacho wale wanaokuja mezani pale kwa Msigwa, nikiona damu yao. Kuna binti mmoja mstari wake ulikuwa umekoza sana, nikamuagiza kanunue nini mchaichai, kanunue na malimao matano. Akapika mwenyewe, akafanya kila kitu mwenyewe. Saa 11 tukapata mstari mmoja. Sasa angekuwa ni akili kuambiwa, angehamaki. Lakini ni kawaida ya mtu ambaye uwezo wake finyu wa kufikiri ukimbilia kudhani vitu ambavyo hana ushahidi navyo.
Dhana, ndio maana sisi kwenye imani yetu tunakatazwa sana dhana. Unaweza ukadhania kitu ambacho hakipo, lakini mnapokuwa pamoja, maana yake mnatafuta ufumbuzi wa changamoto inayowakabili. Kwa niwapongeze wale ambao wanakwenda kupewa majibu ambayo sio, lakini wanasema hapana, TR-MSIGWA, nimeambiwa kitu fulani, unasemaje kuhusu kitu hichi? Tunainamisha kichwa, tunapata jawabu. Hawa wanazidi kuniimarisha kitaaluma, lakini naamini nitawapa kipaumbele kama tutavyompa Mdengereko kipaumbele kutokana na harakati zake za kunitatulia yale ambayo yanakuwa ni kikwazo katika safari zangu. Niwashukuru kwa mara nyingine tena, lakini niwapongeze kwa kuendelea kuniombea. Hata wale wanaotupinga tunawapongeza kwa sababu huna namna. Kama unatumia ARV, sema kwa kiasi, huna namna, utamtafuta Msigwa aidha kwa mlango mwingine. Huna namna, huna namna. Ni utajimwamba fai kwa muda mfupi tu, lakini lazima utamtafuta Msigwa kwa njia nyingine, huna njia ya kukwepa. Wamekiri kuwa zimeleta usugu, madhara yanayojitokeza ni makubwa zaidi kwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Suluhisho bora ndo hili tunaendelea kuthibitisha kutokana na wale wenye matumizi bora ya akili. Anapopata kitu anarudi kwa yule daktari wake au kwa mshauri wake kumweleza nimepata kitu gani, nini nifanye. Leo kijana huyu anajifunza mengi sana kutokana na vipimo vyake, na sidhani kama anaweza akatumia ARV, sidhani. Inawezekana ni binadamu, mawazo yanaweza kubadilika, lakini kutokana na maisha anayokwenda nayo na hali halisi ilivyo, sidhani kama anaweza akatumia kutokana na picha ambayo yeye anaipata. Nikushukuru kwa kunisikiliza, nikushukuru kwa kunifuatilia. Tukutane siku nyingine kwa mara nyingine tena. Mungu ibariki Afrika. Mungu mbariki TR Msigwa.